Poleni kwa matokeo na hongereni kwa mchezo wa leo.
Tunashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pia tunawashukuru wachezaji wenzangu, tumecheza, tumemaliza, tumepata matokeo yaliyopatikana ya sare. Kwetu sisi ni mazuri lakini si mazuri sana. Lakini tunasema yalopita si ndwele, tunaganga yajayo. Kwa hiyo tunajipanga, hii tumepokea. Tunasema mashindano ni marathon. Hii ni mechi ya kwanza, tuna mechi ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi na imani mwalimu ameona mapungufu wapi yametokea. Takwenda kuyafanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, then tukirudi hamtakiona hichi mlichokiona tena.
Leo mlikuwa wapi kama nahodha kipindi mpo uwanjani? Mliweza kuongoza kwa idadi kubwa mabao, lakini wapinzani wenu waliweza kusawazisha.
Tunasema mchezo ni nusu kwa nusu. Sisi tuliongoza tukapambana kadri ya uwezo wetu, lakini mistake zilizotokea wenzetu wakazitumia, wakaweza kurudisha magoli. Kwa hiyo yote kwa yote mapungufu yameonekana, tunakwenda kiwanja cha mazoezi, tutajifunza hapo tulipokosea, then tukirudi makosa haya hayawezi kuonekana tena. Hayataonekana tena.
Kama nahodha unaenda kuambia nini sasa wachezaji wenzio kuelekea katika mechi zinazokuja?
Kikubwa morali isishuke. Tutatulia kwa sababu tumeshatoa sare, kwa watu wote watapumzika. Kesho tutaingia mazoezini kwa ajili ya kujifunza wapi tumekosea. Morali itaendelea pale pale, tutaongeza kidogo ili mechi ijayo tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana kiongozi.
Na mimi.
Baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja huu wa Mbagala, ambapo siku hii ya leo michuano ya Samatta Nishati Safi Cup ambayo siku hii ya leo ilikuwa na timu wa Vumbi, na siku hii ya leo hapa Mwandege walikuwa wanashindana na Tanita Youth. Mchezo unamalizika dakika 90, sare ya bao 3-3 ndizo zinatamatika. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea, na hususan katika ligi hii ya Samatta Nishati Safi Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi hapa paka pale itakapofikia fainali.